Uhali gani ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa Lusaky TV? Unaambiwa kulikuwa na hali ya hofu baada ya ndege ya kampuni ya Fly Safari Link nchini Kenya kugonga nyumbu wawili ilipokuwa ikitua katika uwanja wa ndege wa Kichwa Tembo Airstrip katika mbuga ya wanyama pori ya Masai Mara. Ndege hiyo nyepesi kwa jina la Dash 8 iliyopatiwa namba za usajili 5Y-SLM ilihusika katika kisa hicho baada ya nyumbu hao kupita ghafla katika barabara ya ndege wakati ndege hiyo ilipokuwa ikitua. Na nukuu, "Tunashukuru kuthibitisha kwamba abiria wote na wafanyakazi wako salama na kwamba hakuna majeraha ama hata watu kufariki," alisema taarifa hiyo iliyotolewa na kampuni hiyo ya ndege. Afisa wa utalii wa Mara Triangle David Top alisema kwamba matairi ya ndege hiyo yalitoka na kuifanya kukosa mwelekeo kabla ya kutoka katika barabara yake. Ilikuwa mwendo wa saa 4:30 alfajiri wakati ndege hiyo ilipopata matatizo ya kiufundi na kuwagonga nyumbu wawili. Afisa huyo alinukuliwa na gazeti la The Standard akisema ijapokuwa hakuna uwanja wa ndege katika mbuga ya wanyama pori ya Mara, kuna viwanja kadhaa vidogo vidogo vya kutua ndege katika mazingira yake ambapo ndege za abiria huwaweka na kuwachukua abiria kabla ya kurudi Nairobi. Kampuni ya ndege ya Safari Link husafirisha abiria katika viwanja tofauti vya ndege ndogo ndogo kama vile Mara Kaskazini, Musiara, Serena, Angama, Alikombo na Kichwa Tembo. Wakati wa msimu mzuri wa utalii, wanyama hao hutembea kila mahali katika mbuga hiyo ya wanyama pori wakitafuta lishe karibu na barabara hiyo ya ndege. Usimamizi wa kampuni hiyo ulisema kwamba ndege hiyo imeharibika na kwamba wahandisi wake pamoja na wafanyakazi wamepelekwa katika eneo la tukio ili kutazama hali hiyo. Wakati ilipokuwa ikitua takribani magari 10 yalikuwa yameegeshwa katika eneo hilo huku madereva pamoja na viongozi wa safari wakisubiri kuwabeba abiria na kuwapeleka katika hoteli na kambi za mahema. Asanteni kwa wote mnaoendelea kufuatilia chaneli hii ya Lusaky TV. Hakikisha kwamba unaendelea kusubscribe, kulike na